Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Uzuri ni kwamba serikali yetu inaendelea kuwalipa kadiri wanavyoleta cheti cha kukamilisha eneo kadhaa. Maanake mradi huu malipo yanatoka kwa kukamilisha kazi moja moja. Ukikamilisha hii unalipwa, ukikamilisha hii unalipwa, hiyo mpaka mwishoni. Hatuwapi tu tukarundika hela huko wakawa nazo, watashindwa kumaliza kwa sababu watatumia vinginevyo. Ajenge, pamekamilika, tumeridhika, tunalipa. Kwa hiyo mpaka hatua hii tumelipa. Hatua anayoendelea nayo ambayo inakamilika hiyo, wakishamaliza tu tunawalipa. Hakuna shida ya pesa kwenye ujenzi wa daraja hili. Nataka niwaambie Watanzania waliokuwa na mashaka kwamba miradi ya kimkakati itakwama, hakuna mradi wa kimkakati utakaokwama. Miradi hii ilianzishwa na serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi, na liwaahidi Chama cha Mapinduzi kiliwaahidi Watanzania kitatekeleza miradi hii na itakuwa endelevu na itakamilika. Tulipoanza mradi huu chini ya Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, ilikuwa inalenga kuwanufaisha Watanzania. Na sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, anaiendeleza miradi hii yote. Na ndio kwa sababu sisi hatulali usiku na mchana, tunamsaidia kazi Mheshimiwa Rais. Tutahakikisha kwamba miradi hii inakamilika. Na ndio kwa sababu nimekuja na mawaziri wanne hapa, tunapita kwenye miradi yao kuhakikisha kwamba kila mradi unasimamiwa, unaosimamiwa na waziri yoyote yule unaenda vizuri. Na mmesikia taarifa ya waziri wa ujenzi kupitia naibu waziri Injinia Kasekenya alivyoeleza mwenendo wa ukarabati ujenzi wa daraja hili. Ndugu wana Misungwi ambao mko hapa, kwa sababu baadaye nitaenda kule, nataka niwahakikishie kwamba daraja hili litakamilika kwa muda, kwa sababu wajenzi hawa, wakati nilipokuja kule nyuma kulikuwa na changamoto nyingi, na nyie mlipata nafasi ya kuniambia, na nilisimama hapa hapa. Tulikaa na wakandarasi, tukaambizana, tukawaambia umuhimu wa miradi yetu, na leo hii miradi hii inaendelea ikiwemo na mradi huu.
Vile vile daraja hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, linatumika kama sehemu ya kujifunzia hasa kwa hii kada ya wahandisi kama knowledge transfer. Mpaka sasa hivi kuna wahandisi kama 12 wanaendelea kujifunza, na watatu kati ya hao ni wanatoka TANROADS, lakini 9 ni wale walioletwa na bodi ya usajili wa wahandisi, yani ERB.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.